Simama. Halo, Eliya amefika mahali amekata tamaa, amefika mahali anatamani kifo, maana anaona maisha ni magumu kwa wale ambao wameamini, kwa wale ambao wameokoka, wanaindwa usiku na mchana kwa sababu ya imani yao. Akamwambia Bwana, kabla ya kufa kwangu nataka uchukue uhai wangu, maana mimi sio mzuri kuliko baba zangu, nataka uniondoe. Nataka nikwambie, hata kama matumaini yako, hata kana kwamba ombi lako ni kuondoka katika dunia hii sababu ya magonjwa, kusukuma familia yenu, kwa sababu ya shida, kusukuma familia yenu, hautakufa, maana Mungu anajua na anaelewa. Mbele yako kuna mji ambao umejawa na furaha, kuna mji ambao umejawa na utukufu, kuna mji ambao umejawa na baraka zako. Ni kukimbishwa, unakimbishwa ndio, lakini tazama mbele uone mema ambayo Mungu amekuandalia. Oh, can somebody say amen? Hatutakufa. Hakuna mmoja wetu aliye hapa atakufa kifo cha kukimbizwa na kukatwa na panga. Hakuna msichana aliye hapa atakufa kifo cha kuchinjwa sababu ya mapenzi. Hakuna ndugu aliye hapa atachinjwa sababu ya mapenzi. Familia yako haitaonekana kwenye news, haitapatikana kwenye news, maana Baba aliyekuita anajua vizuri mbele yako kuna safari na kuna mji ulio mwema, kuna mji mbele yako ambao hauna kifo. And that's why wakati ambapo mtumishi Eliya yuko chini sana, wakati ambapo moyo wake umegive up, wakati anahisi ya kwamba hata sina kanguvu kakuendelea mbele, Mungu anakuja na kuachilia malaika na kumwambia na kuambia jitie nguvu, maana safari hii iliyo mbele yako inaonekana ni safari ngumu, lakini wacha nikuambie, mbele yake kuna baraka ambazo Mungu ameziweka. Tunaishi katika wakati wa kudharauliwa, tunaishi katika wakati wa kuachiliwa, tunaishi katika wakati wa mioyo kuinama kwa sababu ya imani tuliyo nayo. Wapendwa, hatutabadilisha imani yetu, na ndiposa tutende vile ambavyo dunia ingependa ikatendwa. La hasha, sisi tunatangaza kwa kinywa na kwa imani tuliyopewa na kwa utakatifu wa Mungu na kwa nguvu zake na kwa uwezo wake, ya kwamba tutaendelea. Kuna safari iliyo mbele yetu, na si safari tu, ni safari iliyo na matatizo. But I'm happy kwa sababu hata tunapokimbishwa na upanga, Mungu yuna malaika ambaye ni mlinzi wetu. Kuna shida wapendwa, kuna matatizo ndugu zangu, kuna shida, kuna kilio everywhere. People are complaining. Lakini wacha nikwambie, walio ndani ya Kristo Yesu, oh, walio ndani ya Kristo Yesu, hata wanapojinyosha kwa sababu ya matatizo na mashida, wanajinyosha ndiposa waangamie kwa sababu ya vile ambavyo wameingia katika dhihaka, wameingia katika matatizo. I am here to tell you, wakati ambapo umejilaza kwenye godoro lako, umejilaza kwenye kitanda chako, na ndiposa uweze kufa, na ndiposa uweze kusahaulika, maya moyo wako umeinama, moyo wako umeachiliwa, you have given up, nothing seems to work in your life. Marriage ndiyo hiyo inaelekea kucorrupt, ndiyo hiyo familia yako hamsikilizani, ndiyo hiyo kuna shida na kilio kila mahali. Na kuja kukuambia ya kwamba jambo la kwanza, God will provide food and water for you so that you can be strong na uwe na uwezo wa kuendelea mbele.
Mungu akajua ya kwamba Eliya hahitaji maombi. Jambo la kwanza, nitatuma malaika aliye na maji na mkate, na ndiposa amwambie akule, maana safari iliyo mbele yake ni safari ndefu. Ngai ndagetĩkĩra tũkue na tũtanakua. Ngai no nginya angĩtũmana tũreherwo mũgate na maĩ nĩgetha tũrĩe tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ no tũgũtoria na no tũgũtobora ona thĩ yathongomana. In Jesus' name. Your marriage is going to stand firm. Your family is going to stand firm. Najua ninanena na watu ambao wamenyorosha miguu ndiposa wafariki, kwa sababu imani yao imefinyika, kwa sababu imani yao imepungua. Matatizo ni mengi, kila wakati ni ripoti unapokea mbaya, ripoti ya kukumaliza. Wake up, eat, continue, because the journey is about to start. Leo nimeamkiwa na mama moja akilia machozi, akaniambia, mchungaji, my help inaweza toka kwako. Nikamuuliza, unashiriki wapi kanisa? Kwa nini haungeongea na mchungaji wa kwako akusaidie? Mimi sikujui wala sikufahamu, na si kwamba sababu sikujui sikufahamu sitakusaidia. Hata wale wengine nimewasaidia, mimi siwajui. Akaniambia, kijana wangu anasema atajiua, na ni mara tatu ameshikwa akielekea dem kujirusha. This is a true story. Kamuuliza kwa nini? Kaniambia, mchungaji, sababu mimi sina pesa. Vijana wote ambao walikuwa wanasoma na yeye wametahirishwa na wametokea. Every time wanamchekelea. Mchungaji, nitafanya nini? Sina mume, sina mtu, nimemweka kando anisaidie. Imani yangu imepungua, imani yangu imerudi chini. What am I going to do? Nitafanya nini mchungaji? Na katika ukweli nikafeel ile pain because I was in that situation years ago. Mama yangu hakuwa na pesa, baba hakuwa na pesa, vijana wa rika langu wote wametahirishwa, tumerudi shuleni wananicheka. Maranjĩta hĩ na nĩ niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnene thukuru. I remember I cried. I cried upon the Lord. And let me tell you, God intervened. Mimi nikamwambia mama, kile kitu cha kwanza ni kukuombea, nitakuombea Mungu aupe moyo wako amani. Na anapoupa moyo wako amani. Jambo la pili, ninaomba, point number 2, ninaomba tuombee ule kijana, Mungu ampe roho wa uvumilivu na kungoja. The rest God will provide. Jina Bwana litukuzwe. Nikamwambia wakati ambapo umejinyosha wewe, hebu imagine mtumishi wa Mungu ameona vile ambavyo manabii wa ukweli wamekatakatwa kwa upanga, wamekatakatwa kwa upanga, wamekatakatwa kwa upanga, mpaka wewe as a man of God, anointed man of God, unafika mahali chini ya mti unajinyorosha ukufe. Unafikiri huyu mtu alikuwa amefika wapi? Wengi wetu najua kuna wakati tunasukumwa na matatizo tukoria twaciarirwo nĩkĩ. Ndoka gũkũhe hinya nĩ gũgũkuo nĩ arĩa matekũrũgama wega, no arĩa mekũrũgama Ngai-inĩ, watakaosimama katika Mungu, there is a way, kuna njia. Na mimi nasema kuna njia. Mimi nasema kuna njia. Nasema kuna njia. There is a way. Kuna njia. Wakamashi mukamashi. Malaika akamwambia, hebu sikiliza. Hebu sikiliza. Na unasikia kwa kwenye jangwa Ni watu wengi dakika hii, najua mifuko yenu iko kwenye jangwa, najua afya yenu iko kwenye jangwa, familia ziko kwenye jangwa, lakini nataka nikwambie hata katikati ya jangwa kuna suluhisho. There is a way. And I know this word that I am preaching today, before the end of this year, there will be a lot of testimonies around this place. A lot of testimonies. And I say a lot of. Not just testimonies. I want to assure you, there will be a lot of testimonies. In the midst of the wilderness, there is a way. Mungu lazima atanyamazisha hiki kilio kiko kwenye familia zetu. Ni lazima Mungu atasimama katika familia zenu. Ni lazima Mungu atasimama katika ndoa. Ni lazima Mungu atasimama katika huduma. Ni lazima Mungu atasimama katika kazi. Ni lazima akasimama katika afya yako. Let me tell you something. We are more than conquerors. We are more than conquerors. Shikilia wokovu. Shikilia utakatifu. Shikilia ukweli na haki ya Mungu. Mimi nakwambia tutashinda. The Bible is telling me. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana. Kuna watu wengi sasa wanasema enough is enough. It is too much. I know people are crying. I know a lot of people, they are crying. This is too much, oh God. It is too much. Nito nithiũrũrũkangaga rĩ. Niliwaambia kuna siku nilitumwa na group moja hapa hii wiki tu, niende nipatie watu unga. And let me tell you, unaona venye sisi tuko hapa, sisi ni dynasty. Hata kama hauna kitu kwa mfuko, hata kama hauna kitu kwa bank, sisi tunaweza kuhesabiwa na wale dynasty, wale matajiri wanaitwa vigogo wakubwa wakubwa. Let me tell you something that you don't know. Kuna watu this week mara yao ya kukula chakula walikula Monday. Walikula Monday. Na hapo ndipo nasisitiza, kusisitiza. Wewe ambaye umeokoka, hebu endelea kusimama na wokovu. Hebu endelea kuwa muombaji. Hebu endelea kuzingatia utakatifu wako. Tiganai na andũ. Enjerai ũthingu ũhoro wa ma, nĩ tondũ indo icio Ngai nĩ acienda. Kĩrĩa gĩatũmire Elia Ngai eyonanie, kile kilifanya Mungu akajidhihirisha kwa Elia ni kwa sababu he was an upright man before the eyes of the Lord. He served God diligently. Na ni maandiko inasema Mungu hatamwachilia mtumishi wake kujikwaa. Alinena na kinywa cha Daudi. Hiyo imani unayoipanda leo, huo utakatifu ambao umeupanda leo, na kuambia kwa siku zijazo utakapo uhitaji utauona, because our God is so faithful. Daudi alitolewa kishakani. Daudi akaua Goliathi. Hakukalia kiti hapo hapo. It took David some years to become the king. Kwa hivyo mema ambayo unayatenda ni kuyaweka, unayaweka kwenye register, na wakati ambapo kitabu cha kumbukumbu kitakapofunguliwa, mpendwa, nataka nikuambie utakuwa pale katikati ya wale Watakaowekwa taji. Those people ambao watawekwa taji. Imagine ni siku moja kwenye jangwa na ameomba kifo, and the journey is too long. Nakwambia there is a solution, there is a way out, there is a solution. He has got a good plan for us. Imagine ni siku moja ako na njaa kwenye jangwa na safari ambayo imebakia ni safari ya zaidi ya siku 40. Hajui atakimbizwa mpaka lini, hajui. He never know. Hajui, hajui. Sikiliza, sikiliza na ushike masikio yako vizuri. Are you listening to the word of God? Wakati amelala, wakati ambapo amekufa moyo, akasikia kuna malaika ambaye anashuka kwako, na hakuji na ripoti ya kifo, anashuka na ripoti mzuri, anashuka na ripoti ya kwamba Baba amekukumbuka, ameona kuteseka kwako, ameona njaa yako, ameona shida yako, ameona tatizo lako, ameona ugumu wako, ameona matatizo unayopitia. Let me tell you, there is a report ambayo inashuka hivi karibuni. Believe me you. O kũrĩ na moritũ maya, ni wangapi wetu hapo wamebarikiwa na kununua shamba mahali kwa kujenga? How many of you? Kũrĩ na moritũ maya, kũrĩ na mbara ici, no ũkomaga nja? Gũtirĩ. Tuliombea mchanga, and let me tell you, 70% of people here wamenunua mashamba. 70 of them. Ask me, I will tell you. Niulize, nitakwambia. 70% of the members of this church tulitabiri, Roho Mtakatifu aliachilia neno, hatukuwa na mashamba. Today tumebarikiwa na plot ya kujenga, being one of them, mimi nikiwa mmoja wao. Hello? Can somebody say amen? Can somebody say hallelujah? Nataka nikwambie, ona gũgĩkuagwo mataneti no gũciaranagwo in the spiritual realm. Wakati wengine wanaendelea kufa na dhambi, watakatifu wanaendelea kuzaliwa, watakatifu wanaendelea kusimama, watakatifu wanaendelea kuinuliwa. Maandiko inasema hivi, hebu sikiliza. Haleluya! Akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa Bwana, niondolee roho yangu, kwa kuwa mimi ni mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamugusa akamwambia, inuka ukule. Yeye alilala akitaka kifo, lakini ameitwa in the midst. Ya, angalia, amelala ndiposa akufe. Alipogongwa na malaika, I think akili zake zilifikiria ako mbinguni, kwa sababu alipata chakula. Wewe ulilala bila chakula, ulilala ukiwa unataka kukufa, ulilala na njaa, ulilala bila tumaini, lakini unapoitwa unaitwa ukule na unywe. Ninaomba utakapoitwa kutoka kwa hilo tatizo unapitia, utakapoitwa kutoka kwa hiyo ndoto, utakapoitwa kutoka kwa hiyo case, utakapoitwa kutoka kwa kudharauliwa, utakapoitwa katikati ya ndoa kuvunjika, utakapoitwa katikati ya kufutwa kazi, utakapoitwa katikati ya kuendewa kichini chini, ndipo sa mambo yako yaharibike. Utakapoitwa utaamuka na kupata meza imeshaandaliwa hata katikati ya jangwa. Oh, you are not getting this one. No hana Ngai. Ni nani kama Mungu? Wewe umejinyorosha ukufe. Umelala tu dakika 3, umegonga gonga, umeambiwa hakuna hata salamu. We Ulikuwa umeambia Mungu akupe pesa za kujenga. Katikati ya kujenga kukatokewa ugonjwa, ugonjwa ikakula pesa zote. Ulitapeliwa pesa ya kununua plot, ulitapeliwa pesa ya kujenga, ulitapeliwa pesa ya kwenda ng'ambo, ulitapeliwa na watu ambao uliwaamini. Malaika anakuambia toka katika hiyo utapeli. Sasa nataka usimame ukule na unywe, maana mbele yako kuna safari ambayo inaonekana ni ngumu, lakini mimi nikiwa na wewe nitatoboa na wewe, nitaenda na wewe, na katika safari hii, katika jangwa hii, kuna suluhisho ambalo liko mbele yako. Mtu aseme amina. Hello? Are you getting this one? Are you getting the revelation? Na nakwambia ule mkate Mungu anakupa na ile maji Mungu anakupa, there are a lot of people watangojea ni chakula za siku moja, lakini sababu umelishwa na Roho, umelishwa na malaika, chakula hiyo itakusukuma mpaka mahali utakapofika katika mji wa Mungu. Maana mtu wa Mungu, Mungu hawezi akamwachilia apotelee katika mji wa mapepo. Afadhali akupeleke kwenye jangwa, utakatifu wako usije ukachanganyika, utakatifu wako usije ukadhihakiwa. Lakini ukweli ni kwamba jangwa ambalo uko ndani yake, hauko peke yako, uko katika jangwa na uko na Mungu. Nona wagini ucio winaguo, tamenya mwina Ngai. Ndukanahenio nĩ mũndũ nĩ ngoma ũrakũnyarira. Ndũkahenio, wĩna Ngai angĩkorwo nĩ ũrũgamĩte na ũtheru na ũthingu. Kama umesimama na ukweli na utakatifu, imagine mko na Mungu. Amen. Amen. My people, are you getting this one? Atukuzwe Bwana. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, wĩihũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, wĩihũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Gatagatĩ-inĩ ga gũkoma ũkue wĩ mũndũ wĩrĩri. Atukuzwe Mwokozi. Hebu sikiliza, Biblia sema hivi, akatazama, kumbe kuna mkate umewekwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake, akala akanywa, akajinyosha tena. We muhutu ndũngĩona toro. Na Mungu hakuletei vitu baridi baridi. Mungu anakuletea vitu motomoto. Naona ni kwenye jangwa na mkate imewekelewa pale kwenye makaa ndiposa iwashwe moto Bwana. Pana kula mchapati baridi. Mkate umetiwa juu ya makaa na zimekuja na malaika, zimeshikwa na mkono wa malaika, zimetumanwa direct from heaven. Eh? Na hii mkate iko hapa imewekelewa juu ya makaa. Ndungata ya Ngai ndĩkanarĩe indo hehu. Kĩrĩa Ngai arakũrehera gĩtingĩringithanio na kiugo nyamarĩirio. Kile ambacho Mungu anakuletea hailinganishwi na kile ambacho umesumbuliwa. Akaamuka na akakunywa akashiba. Sasa akalala vizuri kama mtu aliyeshiba. Tusikilize kulienda namna gani. Biblia inasema namna hii. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamguza akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula Hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Hebu imagine vile Mungu anajua kufanya kazi yake. Amempatia chakula akakula na akakunywa, Mayor Elizabeth Kang'ethe. Kisha akasema ya kwamba Mungu akamake sure ya kwamba mahali ambapo hizi chakula zitamfikisha ni katika mlima wa Mungu, maana katikati ya safari hii sitaki huyu ndugu apate jangwa, ndiposa sitaki katikati ya jangwa hii na safari hii sitaki apate njaa, ndiposa asije akachanganya imani yake na mambo yasiyofaa na mambo yasiyo ya kawaida. Mpango Mungu alio nao kwa watu watakaosimama na utakatifu, hataachilia miguu yenu kuingia mahali pasipo sawa, maana utakatifu hautachanganywa na dhambi tena. Wewe Yezebeli, endelea kunitafuta, hunipati ng'o, nimefichwa na malaika wa Bwana. Akafika Horebu katika mlima wa Mungu. Natangaza mbele yako kuna Horebu, mbele yako kuna mlima wa Mungu. Baada ya matatizo kuna mlima wa Mungu, kuna mji wa Mungu, kuna kijiji cha Mungu. Ni uconokete muno, no mbere yaku kwina itũra rĩa Ngai, na itũra rĩa Ngai rĩtirĩ mĩnyamaro, itũra rĩa Ngai rĩtirĩ mũthiro, itũra rĩa Ngai rĩtirĩ ruo, itũra rĩa Ngai rĩtirĩ mĩtangĩko. Nĩ kũrĩ na itũra rĩa Ngai rĩrĩ mbere yaku. Na rĩrĩa Ngai egũtua kũmũthambia, mũgũthambio kĩũndũ mũtekũmenya, kwa sababu Mungu amekusudia kuwaosha. Nataka niwaambie, mtaoshwa mpaka mtashangaa. Mtatokea mkiwa kama President Uhuru Kenyatta vile alionekana juzi akiwa mnono. Hata nyinyi mtanoneshwa katika ulimwengu wa kiroho. Mtaonyeshwa, mtanoneshwa katika mifuko yenu, mtanoneshwa katika imani yenu, mtanyonyeshwa katika afya yenu, in Jesus mighty name. Kuna mji wa Mungu katika jangwa, kuna mji wa Mungu. Jina la Bwana linasema hivi, neno la Bwana linasema hivi. Hallelujah, hallelujah. Akafika huku kunako pango akalala ndani. Akafika panapo pango akalala ndani yake, na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Mstari wa 10 akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yake na kuvunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukapasua mlima, akaivunja-vunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwamo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwamo katika tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na badala ya moto sauti ndogo ya utulivu. Umepata upepo katika maisha, upepo ambao ulikuelekeza katika ile direction. Ulikuwa unataka kwenda katika direction fulani, upepo ukakuja ukakuvuruta ukakusukuma, ukafikiria kwamba katika upepo huu kuna mtu ambaye tumejuana na yeye, anakaa ni kana kwamba atanisaidia. Baada ya kukusaidia akakutapeli. Mungu hakuwa ndani ya ule upepo. Ulipatana kimwanaume kikakwambia nitakuoa, kikakukula pesa, kililetwa na kiupepo fulani. Wewe ulikuwa unafikiri upepo huu Mungu yuko ndani ya huu upepo, ni Mungu ameletea hiki kimwanaume, kumbe kilijua uko na tupesa, kikakuja kikakula tuote. Nataka nikwambie, huo upepo ulioona ni kana kwamba kuna msaada unaokuja na huo upepo, hakuna msaada. Na haimaanishi sababu hakuna msaada wewe umeisha. Hapana, kukakuja mambo mengi, lakini kuna sauti moja tulivu iliyoshuka, na hiyo sauti tulivu ndiyo sauti tunayoingoja. Umepita katika mambo mingi, you have been mistaken. Umekuwa una mistake. Unafikiria this is an opportunity. Hii opportunity inakuja ina fail. I am here to tell you, I'm here to assure you. I am here to assure you. Kuna sauti ya Mungu ambayo inakuja kwa ile njia hautarajii. Itakuja kwa ile njia ambayo haufikirii. Kuna mtu ulimwamini sana, akageuza ndoto zako zote. Those people who we call star hunters. Siku moja nitakuhubiria hiyo mahubiri, star hunters. Kuna watu unafikiria ni marafiki wako sana. They hunt your star day and night. They are the people. Ukiwaambia unataka kufanya kitu fulani, wanatangulia mbele yako. Mnatembea na yeye huko Dubai, we unasema niko na rafiki. Unamwambia unajua, ninafikiri kufanya 1 2 3. Nafikiri kununua nywele Dubai nikipeleka Kenya. Na unamwambia mpaka umepata connection. Unampea all the details. Kumbe haujui. He or she is a star hunter. Anashika nyota yako, anaibadilisha, anaigeuza. Ulikuwa nataka ufanye biashara fulani, anafanya hiyo biashara. Ni kwa sababu ni wewe ulimwambia, kwa sababu ulimwamini. Upepo huo, Mungu hakuwa katikati ya upepo. Kuna sauti ambayo Mungu atakunenea nayo, sauti ya utulivu, sauti ya upole, sauti ya muongozo, na utashinda kwa sababu kuna Mungu ambaye tunamwabudu. Our God is so faithful. Hello? Can somebody say amen? Na star hunters wanasikilizanga mpaka wakati unaomba, unapiga magoti. Namwambia Baba, naomba unipe mtu mzuri wa kuoa. Mungu nipe mtu mzuri nitaoa. Mungu ninataka kuolewa, naomba unipe kijana mzuri atakaye nioa. They are capable of listening. Si Rebeka alisikiliza? Si Rebeka alisikiliza wakati ambapo baba yao ameitana, baba ya Esau amemwita Esau ambariki. Si Rebeka amesikiliza? Star hunters, they have ears. Huwa wanasikiliza kile kitu ambacho unakifanya. Na ndiposa nilikwambia it is good to be a wise Christian. It is good to be a wise Christian. Mambo yako uache kuongea kila wakati na kila mara. Stop sharing your dreams with people. Instead, let them see. Stop telling them that you are building. Instead, let them see your house wakati imemalizika. Tunaandamana. Usiambie mtu mimi kuna mahali nataka niweke kazi ya maziwa. Utapata amenunua mitungi na ameanza kuuza maziwa. They are star hunters and star robbers. Praise the name of the Lord. You have to be wise. And you have to disconnect yourself with such peoples. You have to disconnect yourself with such peoples. Ujinasue. Ile hali ya kujinasua katika mitego yao. Daudi anasema, najua adui wangu mumeniwekea mitego ndiposa ninaswe. Waliniwekea mitego ndiposa ninaswe. Daudi anasema, lakini Mungu ulioniokoa sikunaswa na mitego yao. David was a mighty man. David was a mighty man. Na anasema ya kwamba ulininasua. Naomba Bwana akanasue. Akanasue miguu yako mahali popote ambapo inaweza kuwa imenaswa. Because a lot of people walinaswa. Wakati shetani ananasa miguu yako, ni kwa nini mitego mingi huwa inatega miguu na mikono? Ni kwa nini ukishikwa na polisi haufungwi pengo kwa mapingu, hawezi kufungwa zile mapingu kwa shingo?
Ni kwa nini tunafunga umbwa shingo? Kwa sababu umbwa haina mikono, inatumia miguu ya mbele kama mikono. Sasa wewe, shetani huwa anakunasa kwenye mikono na miguu. Number one, miguu ndiyo inayofika katika destiny. Mikono ndiyo inayoguza na kufanya kazi. Ndiposa wakati ambapo ndugu ya huyu jamaa aliyefufuliwa na Yesu, Lazaro, wakati ambapo Yesu amesema mfungue, ondoa jiwe, wameondoa jiwe. Yesu anashindwa kwa nini huyu mtu hatoki? Kwa sababu kitu cha kwanza amekuwa blindfolded, alikuwa amefungwa miguu na ni maiti, alikuwa amefungwa mikono na ni maiti. Hii ina maana gani? Hata kana kwamba amefufuliwa kiroho, bado katika mwili amefungwa, hangeweza kutembea. Huwa ninakuuliza ni kwa nini, iko hoja gani maiti ifungwe miguu na mikono? Ilikuwa na haja gani? Go read well in the book, in the Bible. Go read. Utapata Yesu alisema ondoleni jiwe, akamuita. Amemuita jamaa, anashindwa kwa nini jamaa hashuki? Ni kwa sababu amefungwa miguu na amefungwa mikono. Kuna mtu atakwambia mimi nilienda mahali fulani, hiyo duka, niliingia hiyo duka, kutoka niweke kazi hii pasta kwa hii duka, miguu yangu ilianza kufura, mikono yangu ilianza kusikia, nikishika kitu haiwezi kushika, hata pesa haiwezi. Mikono yako imefungwa, hauwezi ukashika pesa, na ulikuwa umefungua duka ndiposa uweze kushika pesa. That's why you only need a voice of God. Wakati ambapo voice of the Lord inapoongea, wakati voice of the Lord inaposema umeinuliwa, wakati voice of the Lord inasema amka, kula, kunywa, do that because ambaye amekufungua ni yeye mwenye vifunguo vya kila mlango ambao umefungwa. Stand firm in the word of God. Be holy, be righteous. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu ukweli wa neno uko hapa. Biblia inasema ya kwamba, hebu sikiliza, ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yake na kuzivunja madhabahu zake. Sikiliza nikwambie, na nilikwambia jana, watu wengi wanasemanga Ngai ũka na ndũgatũmane, Mungu kuja na utimane, usitumane. Hakuna mtu ana uwezo wa kumtazama Mungu namna hii. That man is holy. Si unaona huyu ni mtumishi wake, ni mtakatifu, amesimama katika njia za ukweli, amesimama katika njia za Mungu. Lakini wakati ambapo anasikia Mungu anaongea, alitoka akiwa katika hali ya kujifunika uso wake. God is so holy. Na ũtheri wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. Ũtheru wa Ngai ndũngĩona Ngai ũtũre. Tiga ũguo andũ mahenanagia atĩ nĩndĩronire Ngai. Ĩ tondũ nĩguo anabii me maheni. No ũkĩrĩ anabii ama atĩ nĩndĩronire Ngai arũgamĩte ha, ũramuona? Ndũngĩona Ngai ũtũre. No gũthire mũgatũranie nake. Na nĩkĩo acera kwa Enoko, amenyera gũcera kwa Enoko. Praise the Lord, praise the Lord. Alipozoea kutembea kwa Enoch, mara ya mwisho walienda na yeye. Itu rĩahingũkire ũguo, magĩthiĩ marĩ erĩ, makĩambata. Enoko akĩambata na mwĩrĩ. Anakuja kama amejifunika na kile ambacho kinaona anaonea wivu. Ĩno tũgĩ andũ ta aya maronera kiugo kĩa Ngai wĩiru rĩrĩa andũ arĩa angĩ maretukania. These people, hawa watu wamesimama katika imani, watu wamesimama kutetea injili kwa njia ya kweli na kwa njia ifaayo.
Bwana asifiwe, sema amen. Anatetea, anamwambia Mungu, nimeona wivu kwa sababu ya vile ambavyo Israeli wamevunjavunja madhabahu ya kweli. Tutasoma utasikia. Wamevunjavunja madhabahu ya kweli na wameasi njia zako. Na hapo ndipo tulipo. Nataka nikwambie hapa, hatuokolewi tukiwa kikundi, tunaokolewa personally. Mahali tumefika, utakatifu is on a personal level. Are you getting this one? Utakatifu is on a personal level. Ndiposa huyu anawalilia, analilia kwa sababu wametoka katika njia za Bwana. Na kile kitu kinakuwa kero sana ndani ya moyo wake. Atukuzwe Bwana. Amen. Sikiliza. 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 Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. 18. Pamoja na hayo nitajisalizia katika Israeli. Hebu turudi pale juu kidogo. Hebu turudi katika mstari wa 15. Mstari wa 15. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtia mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. 16. Naye Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme. Na msikilize hapa. Mtie mafuta awe mfalme wa Israeli. Na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Nilikwambia Mungu amechoshwa na watu wa kujichanganya. Na kuna watu wako kwenye jangwa. Mayor Elizabeth Kang'ethe, listen to this one. Listen to this one. Kuna manabii, kuna wahubiri, kuna wainjilisti ambao kumeamrishwa tayari chupa ya mafuta ishikwe, wamiminwe mafuta, ndipo mtakapomaliza kuabudu Baali, kanisa irudi mahali ambapo mpangilio wa Mungu ulipo. Wokovu urudi mahali ambapo mpangilio wa Mungu ulipo. Jina la Bwana litukuzwe. Wale wahubiri watakaosimama baada ya janga hili lilipofunika ulimwengu wote ni wahubiri ambao ni generation of fire, maana wametengenezwa, wamemiminwa mafuta wakati wa hatari, wakati ambapo wokovu umeachiliwa, wakati ambapo dhabihu limeachiliwa, wakati ambapo ukweli umeachiliwa, wakati ambapo spirit of Jezebel is monitoring everywhere. Nataka nikwambie, there is a generation of fire which God is about to raise, na wako kwenye jangwa wanamiminwa mafuta. Wamemiminwa mafuta wakati wa hatari. Wamemiminwa mafuta wakati wa hatari, na wamemiminwa katika jangwa. Hivyo jambo la kwanza, udhihirisho wa Mungu umedhihirika jangwani. Hiyo ina maana gani? Kama umetudhihirisha katika jangwa, tutakapotokea nje ya jangwa tutakuwa zaidi ya watiifu, tutakuwa zaidi ya watu wanaokuheshimu, tutakuwa zaidi ya watu wanaokufahamu, tutakuwa watu watakaohubiri, watu ambao Hawataachilia kanisa watu waende na miniskirt na nguo za kuwabana, ambao hawatatii wale wengine na kuwapatia possessions in the church according to their wallet and status in the bank or in the country. No, mweterere nĩ mũkuona kĩrĩa Ngai araharĩrĩria, tondũ gĩkũrĩa ikuũ ici mũrona nĩ ikũrũgama, tondũ rĩrĩa mũnabii wa Ngai ekũrũgama, rĩrĩa ndungata cia Ngai iria aitĩrĩria maguta ikũrũgama, gĩkuũ gĩtikuoneka rĩngĩ. Gĩkuũ kĩrĩa gĩkuoneka nĩkĩo ũrĩa mwaganu akĩninwo, nakĩo kĩũrĩa nake ũrĩa ũrũgamĩte akĩhandwo wega na gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo confirmation nĩ Ngai, nĩgetha atoranie gatagatĩ-inĩ ka ũũru, gatagatĩ-inĩ ka mbara, gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro. Werũ-inĩ no kũriuma kĩndũ, werũ-inĩ no kũriuma itũũra rĩa Ngai. Arĩa maratũma tũre tondũ nĩ gũtwĩka maratwĩka ũru, nĩ kũng'ea marenda kũng'ea Elia, nĩ kũmũthĩnja marenda kũmũthĩnja. Gatagatĩ-inĩ ga kũmũthĩnja kwao, Ngai nĩ areyonania na ararahũra rũrĩrĩ rwerũ rũrĩ na mwaki rũtegwĩtigĩra. Ngai nĩ egũtũma mwĩhande rĩngĩ. Zwazia Mary James, Ngai nĩ egũtũma mwĩhande. Mungu atafanya hivyo. Masejoro, Mungu atafanya msimame na wale wote ambao wanahubiri ukweli wa neno hili pasipo kujichanganya na pasipo kuogopa. Wait upon the reward of the Most High God. Wait and you will see. I wish you can understand when the Holy Spirit of the Lord is talking and working. I wish you could know and understand. Anasema basi akaondoka huko akamtia Elisha mafuta wa Shefati. Haha niho Elisha aronekanĩra. Haha niho Elisha aronekanĩra. Nĩ kũrĩ na Elisha ũronekana gatagatĩ-inĩ ka bamĩrĩ cianyu. Kwĩna Elisha ũkũrũgama. Kuna Elisha atakayesimama katika familia zenu. Kuna Elisha atakayesimama katika kazi yako. Maana baada ya dhiki ni faraja. Anayemimina mafuta amepita wakati mgumu, wakati wa kifo, wakati wa kutafutwa, wakati ambao anataka aweze kutoka katika njia za Mungu aliye wa ukweli, lakini amevumilia. Baada ya kuvumilia kuna mapumziko, maana kuna mwingine atakayesimama na ndiposa atawale, ili hali Baba Mungu mwenye enzi yuko ndani yake. Ni wakati wa Elisha kuinuliwa. Ni wakati wa Elisha kutawala. Ni wakati wa Elisha kutamalaki. Ni wakati wa unabii wa uongo kukatakatwa na panga na kuwekwa chini. Ni wakati Roho Mtakatifu amedeclare war against all those people who have been lying through the word of God. Wamekuwa wakidanganya, wakiunda faida kupitia neno la Bwana. Na kuambia ni wakati ambao tunaishi. Elisha anainuliwa ndiposa a take the position, a control, aweze kudeal na wale ambao wanaleta shida katika hii safari tuliyo nayo. Kwa hivyo wale ambao tumesimama kwa utakatifu, tulikataa dhambi hata ikiwa tamu, tulikataa na tukajifunga na tukaonyesha mioyo yenu kumwabudu Bwana. Ni wakati wetu wa kulipwa na kusimamishiwa nabii atakayetushika na mkono hadi kwenye nchi ambao Baba ametuahidi. Maandiko inasema hivi: basi akaondoka huko akamtia Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi lake 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na kile na lile la 12. Elia akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Elia. Sikiliza, mahali ambapo Elisha alipatikana alikuwa analima ng'ombe. Hakujua kama ndani yake atakuwa mtumishi. Kuna watu ambao watainuliwa na Mungu in this due season, in this due season, and they don't know, they don't know.
Kuna watu watainuliwa na hawajijui, hawajifahamu, hawajielewi, lakini ukweli ni kwamba watainuliwa. Reke ngwire, nĩ kũrĩ Ngai ũrambararia rũrĩrĩ ona rũtekũmenya nĩ rũrambarario. Arĩithagia ng'ombe, nĩ kũrĩma arĩmaga na mĩraũ, alikuwa analima na jozi. Si mnajua zile jozi, wale watu wa kulima na ng'ombe? Praise the Lord. Si mnajua ile jozi ya kulima, alikuwa analima, hajui. Elisha akapita juu ya Elijah, Elia akapita juu yake, akashika vazi akarusha. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba kana kwamba huyu mtu anafahamu. Akaacha ng'ombe, hakusema, hakurudi nyumbani hata kuoga, akakimbia akamfuata. Sikiliza lile mbili, Elia akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake. Sikiliza, lile vazi alitupa juu yake. In other word, this was a mantle. Praise the name of the Lord. This was a mantle. Na hili vazi ndiyo lile lile wakati ambapo anabebwa na gari la moto aliacha lile vazi lilionekana huyu akiordainiwa na yeye akaliona. That's why hata alipoenda na moto ukatoka na kukatulia. Kile Elisha aliona vazi akakumbuka, oh, nilipokuwa ninaitwa katika huduma, nilipokuwa ninamiminwa mafuta, hili vazi ndilo nililorushiwa. Sasa ina maana I have the mantle. And you know zile mambo Elia alifanya baada ya kuinuliwa. Mumesoma Biblia ya kwamba aliunda maji, na tulihubiri hapa the very first miracle after kuweza kumiminwa, after kuweza kushika manto. Baada ya kuweza kushika manto, jambo la kwanza ni kuashiria lile vazi, kukawa na njia. I declare by the blood of Jesus there is a way. Na hivyo ndivyo tulisoma pale tulipoingia katika jangwa, kuna njia. Hata leo nimekuja kukuambia kuna njia, maana watakao tuongoza ni watu ambao wameonyeshwa mahali njia iko na Roho Mtakatifu wa Bwana. Ni mwanyita au nitwanyitithania? Tumekombaini hapo. Mumeelewa ile vazi ambayo Elisha tigirwo nĩ Elija hũgũrũrũ-inĩ cia Jordani, na ndangĩahotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Nguo ĩno nĩwe ĩno. Ũrĩ weciria ũguo? Ushawahi fikiria hivyo? Ama we ni Biblia tu unasomanga? Kile ambacho uliona cha kwanza utamalizia nayo. Ulipoota katika ndoto, ukaona gari, ukaona shamba, ukaona nyumba za kukondesha, ukaona ukihubiri, ukaona watoto wako wakihubiri, ukaona watoto wako wakiwa kiongozi, ũndũ ũcio nĩguo ũrigagĩrĩria naguo. Kwa sababu katika ordination ndiposa aende amiminwe mafuta, aliona amerushiwa vazi, akakimbia, akarudi na lile vazi kumpelekea mtumishi. Jina la Bwana litukuzwe. Papo hapo alipokuwa anaenda, ndipo sa Roho wa Mungu udhihirike juu yake. Lile lile vazi ndilo aliloliona. Nataka nikwambie, kuna ile ndoto ambayo uliota. Kama uliota ukiwa umeolewa na ndoa yako imesimama, that dream is going to come true in Jesus mighty name. Ruth Njoroge, kile uliona cha kwanza ni lazima kitimie. Kama wewe uko Marekani na uliona ukiwa a very big business lady, business woman, businessman, ukiwa na kampuni zako huko, the very first dream that you saw, wakati ambapo Mungu anadhihirisha ile sauti juu yako, ni lazima liafikiane. You have to wait upon the Lord. Na ninakwira na nimekwambia, najua watu wengi sana hawawezi kuingia ibada siku hizi kwa sababu mwezi huu ni very tight. I know that. A lot of people in Middle East wananiandikia ujumbe, wananiambia pastor, tuko tight, tuko tight, tuko tight. Hata nyinyi hamuwaoni hapa. Najua watakuja kurudia. Kuna wale wanarudia kwenye YouTube, kuna wale wanarudia hapa. Let me tell you, tutakapomalizia ile ndoto tuliyoona ya kwanza Hii ndoto ni lazima tutafika mahali ambapo tunaendelea. Oh, haleluya! Maandiko inasema hivi, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusha na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akaiasha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakarakisha. Akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Kuna kitu kimoja alijua, I am going to the ministry, and the ministry that I am going to start. Jambo la kwanza, hizi ng'ombe nikiziacha nitashindwa kuhudumu Mungu, maana kila wakati na kila dakika nitakuwa nafikiria kuhusu hizi ng'ombe. Kuna watu wengi sana tumeitwa katika huduma, lakini kile kinatuangusha tuliacha ng'ombe na majozi. Elisha alishika ng'ombe, hakuhesabu hasara. Wakati unapoitwa na Mungu, usiwahi hesabu hasara ya ile mali umepoteza, ya ile mali umeacha. Ulikuwa mpagani, ulikuwa unapata pesa mingi katika upagani. Hapana hesabu hizo pesa. Tarajia baraka jipya ambayo Mungu anakupa na ni baraka iliyo na utukufu. Akashika ng'ombe akawachinja, na zile miti za kulima akachoma, akawaita watu waliokuwa karibu, akawapatia nyama. Jambo la kwanza ni kutoa, alitoa mwili wake na mali yake kama dhabihu ya kuteketezwa, na ndiposa nisije nikavurutwa nyuma, ndiposa nisije nikavurutwa nyuma na ng'ombe na majozi, wacha nizichinje, ndiposa ninapoingia in the ministry nitaingia fully. Kuna watu wengi hapa every time munatoka katika njia za Bwana tondu wahara ni uririkanaga he githuri gĩa kũigĩte handũ, ũgakĩandĩkĩra message ũgakĩra hai, thĩnja ng'ombe ĩyo, thĩnja indo icio, cieherie nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Ona nĩ gĩgũkuaga wana rĩu gĩthuri kĩu, tondũ kĩrigagwo wahonokire thaa cigana na no ũkĩhoyaga mbia, ũgacambia Ngai gwĩ gĩthuri kĩu, akarigwo Ngai ũyũ wahikĩire rĩ, Ngai ũyũ wahonokire rĩ, kaĩ Ngai ũyũ akoragwo e mũharu atĩa? Andũ aingĩ haha nĩo macambĩtie Ngai tondũ nĩ maregire gũthĩnja ng'ombe macineane, mathiĩ ũtungata-inĩ matarĩ ona kĩ, na nĩgetha Ngai amahe roho wa Ngai mũtheru ahote kũruta wĩra thĩinĩ wao. Ũmũthĩ ngwenda ũnyite ng'ombe icio ciothe, hizo ng'ombe ambazo zinafanya umeokoka. Leo uko na utakatifu, kesho hauna utakatifu, unarudi katika dhambi, unarudi katika pombe, unarudi katika kujichanganya, unarudi katika mambo yasiyofaa. Nataka hayo mambo uyafutilie mbali, ndiposa wakati unapoingia katika ufalme huu ambao ni mpya, ukaingia katika wakati ambapo unafaa na majira yafaayo. Inua mkono wako tuombe, maana mimi natumai nimekupa kile ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ameweka ndani yangu. Hebu tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wa agano kwa sababu ya neno lako. Asanti kwa sababu wewe ni mwamba na ni Mungu uliye mwema. Ni wewe umetuhudumia, ni wewe umetunenea. Baba, neno lako najua limeanguka kwenye shamba lenye udongo. Wacha shamba hili Baba Mungu wa majeshi likaweza kunawiri ndani ya watu wako. Wabariki, wainue kwa sababu na nguvu na uwezo. In Jesus name tumeomba na kuamini. Hebu sema amen. Wale mmetupokea kutoka YouTube, Bwana awabariki na awatende mambo mema. Wale ambao mmetufuata kwenye Facebook, may God bless you. Wale wengine mnakuja kufuata ibada baada ya hapa, tunawaombea baraka na utukufu na ufunuo wa hili neno. Wacha tuombe kwa sababu wa wale watakuja baadaye. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wapendwa wetu wale ambao huwa wanakuja kufuata neno baada ya hapa. Wengine wanakuja YouTube, wengine wanakuja hapa kwenye Pillar of Heart Worldwide. Baba, ninaomba unapotubariki na kutuinua ukawabariki pia. Tunawashikanisha na baraka hii ya Roho Mtakatifu. Washughulikie, wainue, uwabariki na uwatende mambo ya ajabu. In Jesus mighty name tumeomba na kuamini. Hebu tuseme amina. Sema amen. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Kile ambacho ninafahamu na ninajua ni ya kwamba haachilii neno lake kwa watu wake vile bure.
Kuna vile ambavyo alikuwa amenuia kupanga kuna vile alikuwa amenuia tusikilize na tumeweza kusikiliza na tumeweza kuinuliwa na kubarikiwa. Bwana awabariki silent listeners. Nimekuja kugundua tuko na watu wengi silent listeners kweli kweli, wale ambao huwa wanafuata ibada baada ya sisi kutoka hapa. May God bless you and bless you and bless you. Nilijua na ibada ya jana, ndĩramenyire na message ya ira so twarikia message ndĩrandĩkĩirwo message WhatsApp-inĩ yakwa, niliandikiwa ujumbe na watu zaidi ya 100 na wakaniandikia wakaniambia, "Pastor, sisi hatuwezangi kujua live kuingia wakati uko live kwa sababu ya kazi na mambo tofauti tofauti, lakini tunasikiliza injili baada ya hapa, na injili hii imenifundisha mambo haya na haya na haya. Nashukuru Mungu na nĩngũmwĩrĩte ũguo thaa 9." I really thank God because of that. May God bless you, may God bless you, may God bless you. I love you and I love you and I love you and I love you. Kwaherini, mbarikiwe watu wa YouTube.